Maombi ya kutembea kwa imani. Mungu alipoamua kutengeneza taifa, aliangalia mataifa yaliyokuwepo wakati huo, akamwona kijana mmoja katika taifa la Ukalidayo au Mesopotamia au Iraki kwa leo, akamwambia atoke katika nchi yake, jamaa zake, nyumba ya baba yake, aende katika nchi atakayomuonesha. Anaambiwa Abraham aondoke kwenye nchi yake aende katika nchi atakayoonyeshwa. Hakuuliza swali, nchi gani? Abrahamu alitoka akatembea kwa imani. Mambo yaliyotokea aliyomwahidia Mungu, jambo la kwanza, ahadi ya Mungu anamwambia Abrahamu, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini ahadi ya pili anamwambia nitakubariki. Lakini ahadi ya tatu au jambo la tatu, nitalikuza jina lako. Na ahadi ya nne, utakuwa baraka. Nikasema kuna tofauti, nitakubariki na utakuwa baraka. Kubarikiwa, mtu anaweza akabarikiwa kabisa kabisa, lakini asifanyike kuwa baraka. Kila kitu ni cha kwake tu, hawezi kufanya kitu chochote katika ufalme wa Mungu. Maombi ya kutembea kwa imani yanasababisha vitu vitokee mahali usipopategemea. Kitabu cha Kutoka 16:9 hadi 17, 15 na Kutoka hiyo hiyo 17:1 mpaka 6. Wana wa Israeli wametoka Misri wanaenda Kanaani, wamevuka bahari ya Shamu. Mungu anaamua kuleta kware jangwani, hakuna mti, ni miinuko ya michanga, jangwa la Shuri, Mashariki ya Kati. Tukajiuliza, hawa wakware walitoka wapi? Na unavyojua wale kware ni wajanja kuliko kuku, lakini kware wale wakaletwa na Mungu, wakafanywa kama mazezeta zezeta, wakajipeleka wenyewe waliwe. Lakini pia pakatokea kiu, Musa akapiga jabali, jabali likatoa maji. Hayo ni mambo ya ajabu. Wa Mungu anaweza kukubariki kwenye mtaa wako, ambapo watu wengine wanasema kwenye mtaa huu uweze ukafanya biashara ukafanikiwa. Pale pale Mungu anaweza akakubariki. Biashara hiyo hiyo unayofanya, kazi hiyo hiyo unayofanya, mchicha huo huo unaouza, kitu kidogo hicho unacho, Mungu anaweza kukutokezea pale pale akakubariki. Ili ubarikiwe lazima uwe na kitu. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Aliposema nina fimbo, kutumia fimbo nitagawanya bahari. Huwezi kubarikiwa, unatoka asubuhi umelala mpaka jioni, alafu naomba Mungu akubariki. Hakuna kanuni ya namna hiyo. Na Mungu ni Mungu wa mahesabu. Mungu anabariki. Una nini mkononi mwako? Ofisini kwako pale, Mungu atakubariki. Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Leo unajiona tu uko pale ofisini, sijui ni mwalimu na nini, unajiona kama wa kawaida. Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa mpaka ukashangaa, kutoka kwenye walimu ukawa sijui nani. Maombi ya kutembea kwa imani yanasababisha uvuke ng'ambo, kwa maana ya kwamba biashara yako ilikuwa ndogo, ulikuwa pale ofisini una cheo kidogo, unafanya vishughuli vidogo vidogo, inafika mahali unavuka ng'ambo, unavuka. Sio tu kazi ya kushona cherehani kama hapo hapo tu. Mungu anakuvusha pale, unapata wateja wengi kupitia kazi hiyo. Mungu anakuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukaona kuna vizuizi vya mafanikio. Mtu anapotaka kuvuka ng'ambo kuna vizuizi. Tukaona kizuizi cha kwanza ilikuwa ni tufani, bahari ikachafuka, wanaenda nchi ya Wagerasi kupitia ziwa Galilaya, upepo ukatokea. Katika maisha yako umeamua kusonga mbele, Kwa imani, katika utumishi, katika maeneo mbalimbali, lakini panaweza kutokea upepo wa kuzuia usisonge mbele. Na kizuizi cha pili ilikuwa ni maji kujaa kwenye chombo. Maji kujaa kwenye chombo sawa sawa ni imani yako, ni wewe kuwa na hofu na mashaka, ni kizuizi. Hivi nikifanya hivi itakuwaje? Nikaanzisha duka, je, wezi wakija kuniibia? Nikianzisha hiki yaani unakuwa na mashaka, huwezi kuvuka. Lazima tuvuke ng'ambo kupitia mambo tuliyo nayo. Bwana asifiwe, haleluya. Sasa leo niseme neno, halafu tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba kabisa. Tunaendelea na pointi nyingine ya leo. Maombi ya kutembea kwa imani husababisha roho ya utii kwa Mkristo aliyeokoka itokee ndani ya. Sikiliza. Tunarudi kwenye andiko hilo hilo la Mwanzo 12. Mungu anamwambia Abraham, ile Mwanzo 12:1-3. Mungu anamwambia Abrahamu atoke katika nchi yake na jamaa zake na nyumba ya baba yake, aende katika nchi ambayo ataoneshwa. Kilichomfanya Abraham mpaka Mungu akamahidi kumbariki ni nini? Ni utii. Kanisa, mnanisikiliza eh? Baraka zote hizo ambazo Mungu alimwahidia Abraham, Mungu aliona utii, aliona roho ya utii ndani ya yule kijana, pamoja na hali yake, pamoja na jina lake anaitwa Abrahamu. Abrahamu manake ni mchonga vinyago, ni mtu anayetoka kwenye familia ya wachonga vinyago, waabudu vinyago. Nchi ya Ukalidayo walikuwa ni waabudu masanamu, walikuwa wanaabudu masanamu. Sasa mzee Tera ndio kazi yake ilikuwa ya kuchonga vinyago. Alipomzaa Abraham akamwita Abraham, manake ni mtoto anayetokana na familia ya waabudu miungu au chonga kinyago. Mungu akamwita Abraham. Abraham ameitika, na mwisho wa siku Mungu anakwenda kumwambia hivi, wewe sasa hivi jina lako hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa. Mungu asingeweza kufanya agano na mtu bado na roho ya kuabudu miungu. Jina lake likabadilishwa kutoka kwenye Abraham akaitwa Ibrahim, na mke wake kutoka kwenye jina anaitwa Sarai asiyezaa akaitwa Sara anayezaa. Bwana asifiwe. Ndio maana tukasema hivi nyuma ya jina kuna roho fulani, na wewe uangalie jina lako. Kama unaitwa Mateso, vunja kwanza ile roho ya mateso, yaani libaki tu jina Mateso kama jina ambalo halina nguvu yoyote. Mezaa mtoto anaitwa si watu, unataka sasa nani atamwita mtu? Atakayemwita mtu ni nani? Na wewe umezaa mtoto ukamwita si watu. Mezaa mtoto anaitwa jina lake matatizo. Ipo roho nyuma ya jina hilo matatizo. Kwa hiyo kama upo unaitwa si watu, unaitwa matatizo, unaitwa shida, vunja ile roho. Utabaki na jina lako hilo hilo, lakini ile roho ivunje. Kwa Mungu akabadilisha jina kutoka kwenye Abraham akaitwa Ibrahim, baba wa imani. Kilichomfanya Mungu au Ibrahim atembee na Mungu ni roho ya utii. Alitii, Alipoambiwa hivi, toka wewe katika nchi yako uende katika nchi nitakayokuonyesha, Ibrahim au Abrahamu hakuuliza swali, mzee, tunaenda nchi gani? Hebu niambie kwanza, iko upande gani? Ile nchi iko upande. Angeanza kumdadisi, Mungu angeona kwamba huyu kijana huyu hana roho ya utii, lakini akaambiwa toka. Akamchukua mke wake, wakafungasha vyombo, wakaanza safari. Hajui anaelekea wapi. Bwana asifiwe. Vipo vipengele vichache, baadaye tutaingia kwenye maombi. Kipengele cha kwanza, utii ni sura ya Mungu. Utii ni sura ya Mungu. Wafilipi, utii ni sura ya Mungu. Wafilipi 2:5. Utii ni sura ya Mungu. Wafilipi 2:5 imeandikwa hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena ilipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Katika kumkomboa mwanadamu palihitaji mtu mwenye roho ya utii. Walikuwepo malaika wakuu, alikuwepo Gabriel, malaika wa kupeleka ujumbe. Alikuwepo malaika Mikaeli, yeye anaitwa ni malaika wa vita. Alikuwepo malaika Lusifa, yeye alifukuzwa kwa sababu ya uasi, ya kutokuwa na roho ya utii, alifukuzwa. Lakini Yesu akasema mimi niko tayari. Akapewa ramani ya jinsi atakavyokwenda kufanya, kwamba utii wako sio tu, hebu ngoja nikupe picha kabisa. Bwana asifiwe. Umesoma Biblia inasema hivi, kabla ya Yesu alipofufuka, Mariamu anataka kumgusa, kumshika, na usinishike, mimi ni mtakatifu, nikatakase kwanza kule mbinguni. Anaenda kutakasa nini? Anaenda kutakasa ile siku ya vurugu ya malaika Lusifa na Mikaeli walipopigana, na hata majeshi ya malaika Lusifa yaliposhindwa yakatupwa duniani, palichafuka. Kwa hiyo Yesu baada ya kufufuka, kabla hajajidhihirisha kwa watu, Mariamu anataka mguu, asema usiniguse, akaenda kwanza kusafisha. Sasa mazoezi ya kuja kufa msalabani yalianza kabla Yesu hajaja. Ukisoma Biblia sema kwamba alichinjwa, alichinjwa. Kwa hiyo pakaona mazoezi, nasema unaenda, itakuwa hivi, utafika huko itakuwa hivi, utakamatwa, utapigwa mijeledi na nini, watakuchoma mkuki, hivi na hivi, hitimisho utawekwa msalabani. Asema uko tayari? Niko tayari. Kwa hiyo Yesu alipokuja anaelewa kila kitu. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba akatii, naam, hata mauti ya msalaba alitii. Kuwepo kwako na kwangu hapa imetokana na utii wa Yesu Kristo. Ndio maana alikuwa yeye mwenyewe aliutoa uhai wake, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe.
Ndio maana walipoenda kumkamata amewauliza, mnamtafuta nani? Waliposema Yesu Mnazareti, wakaanguka chini. Na wale walinzi nao, baada ya kuwa Yesu amezikwa katika kaburi likawekwa na jiwe pale, walinzi wakalilinda kaburi. Muda ulipofika, malaika akashuka akaliondoa lile jiwe. Wale walinzi wakapigwa shoti, wakaanguka chini. Wanakuja kuzinduka, wanakuta mwanaume hayupo, wanakuta sanda tu hapo. Wanakwenda kwa wakuu wao makamanda, wanaambia jamani, yule jamaa kweli amefufuka. Amefufuka yeye. Sasa tunafanyaje? Sasa tufanye hivi, chukueni hela mwende mnaeneza habari kwamba sisi tulipokuwa tumelala wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Yesu amefufuka. Walianguka. Kwa hiyo yeye Yesu alijitoa mwenyewe. Kuwepo kwako na kwangu ni kwa sababu ya utii ambao Yesu alitii, naam, hata mauti ya msalaba. Haleluya! Kwa hiyo utii ni sura ya Mungu. Andika Yakobo 4:7. Hatuna mambo mengi sana leo, nataka tuombe jamani. Yakobo 4:7 anasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sikiliza unaposoma Biblia, imeanza na hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Haijaanza hivi, basi mpingeni shetani halafu mtii Mungu. Hapana, imeanza basi mtiini Mungu halafu unampinga nani? Nguvu za shetani zinashindwa na roho ya utii. Unapomtii Mungu unakuwa na ujasiri wa kumpinga shetani. Biblia inasema naye atakimbia. Kwa maana nyingine kwamba nguvu ya maombi yenye mafanikio yako katika kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Andika pointi hizi tu, tuende kwenye maombi. Pointi nyingine, utii wetu mbele za Mungu ni silaha kubwa ya maangamizi. Utii wetu mbele za Mungu ni silaha kubwa ya maangamizi. Andika Waamuzi 7:4 mpaka 17. Utii wetu mbele za Mungu ni silaha kubwa ya maangamizi katika majeshi ya shetani. Waamuzi utakutana na mambo ya Gideon, wanaenda kupigana vita, anachukua wanajeshi wengi, lakini Mungu akamwambia katika wengi hao hebu chuja kidogo, watu watakao kunywa maji kwa kuyaramba kama mbwa, hao ndio utakwenda nao, lakini watakao piga magoti na kuchota maji kwa hapana. Hiyo ni silaha ya wakatii. Wasingetii Gideon asingeshinda. Na pointi nyingine ya mwisho, utii unaleta baraka au mafanikio. Utii unaleta baraka au mafanikio. Mkristo asiyetii mambo ya Mungu, jamani, anajiletea mikosi na laana katika maisha yake. Mkristo asiyetii. Lakini pia Mkristo asiyetii uongozi ambao Mungu ameuweka.
Utajipatia shida. Utii unaleta baraka. Waheshimu baba na mama upate kuishi, upate baraka na uishi duniani siku nyingi. Andiko hili mara nyingi ukilikwepa la kuwaheshimu baba na mama, hata kama baba yako na mama yako hawajaokoka, wewe umeokoka, unatakiwa kuwatii kabisa kabisa, ili upate miaka mingi ya kuishi duniani. Lakini Waebrania 13 hadi mstari wa 17, Waebrania 13 mstari wa 17 anasema watiini wanaowaongoza, watiini wanaowaongoza. Wewe huwezi kumwona Mungu amesimama hapa, unamwona Ndaki amesimama hapa. Upo uongozi katika kila sekta, unakutana na viongozi. Kwa hapa yupo mchungaji na wazee wa kanisa, unasikiliza uongozi unasema nini, unasikiliza Mungu anakuambia nini. Tumeamua mwaka huu kwamba tutembee katika njia mpya pamoja na Yesu Kristo. Tutatembeaje na Yesu katika njia mpya kama hatuna roho ya utii? Roho ya utii ina utaratibu katika familia na katika kanisa. Sisi tunasema hivi, kanisa ni familia. Ndio maana tunasema mchungaji ni baba, baba yetu wa kiroho. Bwana asifiwe. Ukitaka kuchanganyikiwa, tembea bila baba. Na mimi nina baba wa kiroho na viongozi wangu. Kama kuna mambo ambayo nataka kuona, lazima nishirikishe viongozi.